Hujambo na karibu. Tetemeko kubwa la ardhi lenye kipimo cha 6.8 kwenye skeli ya Richter limeikumba Tibet, China na kusababisha vifo vya watu wapatao 126 na kujeruhi wengine 130. Tetemeko hilo lilitokea asubuhi ya Jumanne likiharibu zaidi ya nyumba 1,000 na kuathiri maeneo ya magharibi mwa China pamoja na nchi jirani za Nepal, Bhutan na India. Maafisa wa eneo hilo wamesema kuwa juhudi za uokoaji zinaendelea huku ikiaminika kuwa watu wengi bado wamenaswa chini ya vifusi. Takriban wafanyikazi 1500 wa kikosi cha zimamoto na uokoaji pamoja na askari 200 wametumwa eneo hilo ili kusaidia katika shughuli za uokoaji. Rais wa China Xi Jinping ametoa wito wa kufanyika juhudi zote ili kuokoa maisha ya watu, kupunguza idadi ya majeruhi na kuwapa makazi mapya wale ambao nyumba zao zimeharibiwa. Kiongozi wa kiroho wa Tibet, Dalai Lama, ambaye yuko uhamishoni, amesema amehuzunishwa sana na janga hilo lililosababisha vifo vya watu wengi, majeraha na uharibifu mkubwa wa nyumba na mali. Ameeleza kuwa maombi yake yanaelekezwa kwa wale ambao wamepoteza maisha na kuwatakia afueni ya haraka wale waliojeruhiwa. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD. Usisahau kupiga like, kusubscribe na kufinya kengele ili kupata habari zetu pindi zinapochipuka.